Watukufu wa Islam, baada ya kumshukuru Allahu Subhanahu wa Ta'ala, kadhalika baada ya kumswalia kipenzi chake na kipenzi chetu sote mtume wake wa mwisho bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, niwahusie kwa namna ile ambayo naihusia nafsi yangu kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Allah, tumcheni Mwenyezi Mungu ukweli wa kumcha, na tujitahidini sana pamoja na kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie sisi min ibadihi almuttaqin. Kumcha Mwenyezi Mungu, ndugu zangu Waislamu, ni wasia bora ukilinganisha na zile nyasia tunazohusiana kila leo, na ni wasia wenye thamani kuliko nyasia zote, lakini pia ndio wasia wa kipekee usiopitwa na wakati. Mwenye Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, walaqad wasaina alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum anittaqullah, hakika tuliwahusia huko zamani wale waliopewa kitabu na mafundisho kabla yenu, na tunaendelea kuwahusia nyinyi watu wa sasa, anittaqullaha, mcheni Mwenyezi Mungu. Allahumma jalna min ibadika almuttaqin. Ndugu zangu, tumekutana tena katika Ijumaa nyingine, na alhamdulillah, hii kwa kalenda ya miladia Ijumaa yetu ya leo ni Ijumaa ya pili tu, ikimaanisha kwamba katika safari yetu ya kalenda hii ya miladia katika zile siku 360 bado tuko mwanzo mwanzo sana. Si vibaya nikaitumia Ijumaa hii ya leo, pamoja na kwamba kuna mengi sana ya kukumbushana tunaweza tukayatia katika hutuba kama hizi, lakini leo tukumbushane kitu muhimu sana. Nacho ni nini? Ni matayarisho ya kuupokea mwaka huu au kuendana na mwaka huu kwa namna anavyotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na wala usipate tabu kutizama kalenda ya miladia ni katika kalenda zinazokuhusu wewe kama Muislamu au la. Almuhimu, kalenda ya miladia, kalenda ya hijiria, zote hizo ni siku ambazo kila moja Allahu Subhanahu wa Ta'ala enda kukuuliza. Thumma latusalunna yauma idhin anin na'im. Mwenyezi Mungu anasema kisha tutawauliza siku hiyo kutokana na neema. Hakuna neema kubwa anayotupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika neema ya umri wetu, ambayo huanza na sekunde zikiwa kadhaa hupatikana dakika, zikiwa kadhaa tunapata saa, masaa yakiwa kadhaa tunapata siku, siku zikiwa saba tunapata wiki, wiki zikiwa 4 tunapata mwezi, miezi ikiwa 12 tunapata mwaka na kuendelea. Kwa hiyo nalizingatia hilo na nimpenda nikukumbushe ndugu yangu Muislamu, pamoja na kujikumbusha mimi binafsi, tuna haja ya matayarisho ya mwaka huu. Mara nyingi huwa sisi tukajitayarisha na mambo mengi: kuoa, kulima, kusoma, kusafiri na matayarisho mengine mengi sana, lakini tumekuwa ni wachache wa matayarisho ya kipekee namna gani tutampokea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika siku zetu za usoni. Mwanadamu siku zote akiamka asubuhi, kitu cha kwanza kukimbilia kujitayarisha nacho ni kuusafisha uso wake, kama atakwenda bafuni au pale pale juu ya kitanda. Lakini kitu cha kwanza katika taharukati zake za kila siku ni kunyanyua mkono wake, ima wa kulia au ya kushoto, au ufute uso wake. Kwa nini? Kwa sababu anakwenda kukabiliana na watakaomuona na watakaomtizama. Anajichunga asikutane na watu wakaugundua uso wake una makunyazi ya usingizi, yakiwemo matongo na magavi katika uso wake na mdomo wake. Atahakikisha atafuta kila kilichopo katika uso wake ili akikabiliane na wa kwanza, akiwa mkewe au mumewe au watoto wake, wamkute ana uso uliokuwa msafi. Huyo ni binadamu kwa binadamu mwingine. Na kukumbusha Mtume Muhammad Sallallahu alayhi wasallam anasema, inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsadikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Jueni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hazitizami nyuso zenu mnazozisafisha asubuhi, wala haitizami miili yenu kwa ukubwa wake, udogo wake, unene na wembamba wake, lakini anachokitizama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nyoyo zenu na yale mnayoyafanya kila siku. Nikupe hadithi hii katika mwanzo mwanzo wa mwaka 2024, utembee nayo katika siku zilizobaki, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatizami uso wako, una ndevu au hauna, una matongo au hauna, una magavi au hauna, una chunusi au la. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatizama moyo wako una nini. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatizami mwili wako, unakwenda jim au he au wau au shin. Yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatizama moyo wako na nini unachokifanya. 2024 iwe ni mwaka wa kipekee kwa ndugu yangu unaonisikiliza, hata na mimi ninayotamka maneno haya. Tutayarishe nyoyo zetu, tusafishe nyoyo zetu, tuziweke pahala ambapo Allah Subhanahu wa Ta'ala akizitupia jicho lake la rahma au kute ule ni moyo ambao kwamba unamjalia yeye ni mwenye kumuokoa. Tizama maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akishabihiana na hadithi ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam akielezea siku ya kutisha, siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu anasema yauma la yanzuru. Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama ni siku ambayo kwamba hatotizama mali zenu wala watoto wenu, siku ambayo haitomnufaisha mtu watoto wake wala mali zake, illa man atallaha biqalbin salimin, isipokuwa yule aliyokwenda kwa Mwenyezi Mungu kwa moyo uliosalimika. Mwenyezi Mungu atujalie nasi ni katika watu ambao kwamba tunazisalimisha nyoyo zetu kwa kuziweka namna ambayo kwamba yeye Subhanahu wa Ta'ala atatupokea na atatunufaisha. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, atka ibadillah, ambaye ndiyo mcha Mungu katika waja wa Mwenyezi Mungu wote, hata akitaka kuapa, maswahaba wanasema kiapo kikubwa cha Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam ilikuwa ni neno wa muqallibal qulubi, wa muqallibal qulubi, ewe mwenye kuzigeuza geuza nyoyo, kisha ndo anafanya au anasema anachokitaka. Hiki ndio kilikuwa kiapo chake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini hata siku zote dua ya kila siku ambayo maswahaba wanasema hawakuikosa kutoka katika kinywa cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni dua hii, ya muqallibal qulubi, ewe mwenye kuzigeuza geuza nyoyo, thabbit qalbi ala dinik, uthibitishe moyo wangu juu ya dini yako. Huyu ni mja ambaye kwamba hafanani na waja wengine, yeye ni atka ibadillah. Ukitizama ahadi za Allah subhanahu wa ta'ala kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na mafanikio yake hazina mithali, lakini ilikuwa siku zote anamuomba Mwenyezi Mungu authibitishe moyo wake katika dini yake. Vipi mimi na wewe ambao hatuna hata kimoja katika ahadi za Allah subhanahu wa ta'ala juu ya mafanikio kabla ya kufa kwetu? Ndio maana wanachuoni wakasema siku zote masumia alqalba illa min taqallubihi, moyo haukuitwa moyo qalbe isipokuwa kwa sababu ya kugeuka geuka kwake. Asubuhi unakuwaje? Mchana unakuwaje? Jitizame hata wewe sasa hivi uko hapa msikitini nasikia maneno haya, unapokeaje? Na ukitoka hapa utayapokea vipi? Ndio akasema fahdhiril qalba, siku zote jitahadhari na mageuko mageuko ya moyo. Mwenyezi Mungu atujalie sisi min ibadihi ambao tunasikia maneno kufuata yaliyokuwa kheri. Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum mimma fihi min al-ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisailil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Ud'u Allah.
Alhamdulillah wa usalli wa usallimu ala habibihi sayyidina Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina subul Allah. Amma ba'd, fa ya ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi, fa'alayna wa alaykum bitaqwahu haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Qala Allahu tabaraka wa ta'ala, yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim. Tunamshukuru tena Allah subhanahu wa ta'ala, kadhalika tunamswalia kwa mara nyingine kipenzi chake na kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Enyi waja wa Mwenyezi Mungu, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu, tumcheni Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Allah Allah, tumcheni Mwenyezi Mungu ukweli wa kumcha, na tujitahidini sana sana sana, na tutumie kila alichotupa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala katika neema zake, tukifanye ni nyenzo, njia, ni wasila na ni wepesi wa kutufikishia katika daraja ya takwa, huku tukimuomba Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atujalie min ibadihi almuttaqin. Ndugu zanguni, makusudio yangu ni kutaka kila mmoja miongoni mwenu na mimi binafsi sasa tuzielekee nafsi zetu, tuziseme nafsi zetu. Waswahili wa mjini wanasema tuzinjunge nafsi zetu. Matengeneo ya nafsi na nyoyo zetu ndio kutengenea kila kitu, lakini nafsi na moyo ukiharibika hakuna kitakachofanikiwa. Na uzuri wa nafsi, niwaambie ukweli, ukiwa mtu mwenye roho nzuri, mwenye nafsi anayoikubali Allah subhanahu wa ta'ala, utaogopa ninachosema, lakini ni kweli. Hata ikiwa sio mtu wa imani, maisha yako hapa duniani yatakuwa mema. Habari ya akhera tutamwachia Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini ukiwa na moyo ule anaotaka Mwenyezi Mungu uliosalimika hapa ulimwenguni, ambao hauna magonjwa yale ya nyoyo hayo yanayotajwa na kuzungumzwa, ukiacha ule ugonjwa wa kusukuma damu, husda, roho mbaya, chuki, utapeli, ubahili, uvivu, ubinafsi, yote hayo ni magonjwa ya nyoyo. Kujiona wewe zaidi kuliko wengine. Ukisalimika na magonjwa haya hapa duniani, basi wewe fi dunia hasana, hiyo fil akhirah tutamwachia Allah subhanahu wa ta'ala. Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim, ni kazi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini nachukua nafasi hii, na hakika unanisikiliza kwa utaratibu, maneno haya yakupate, sema na nafsi yako, zungumza na moyo, na ili ufanikiwe utakaso wa moyo wako, wanachuoni wanakuambia kwanza hakikisha kama unavyofanya katika nyumba yako, unapotaka kuisafisha vizuri nyumba, kitu cha kwanza funga madirisha na uhakikishe kila kinachopitisha taka ndani ya nyumba yako kimezibwa, kisha usafishe. La si hivyo utakuwa unafanya kazi ya bure. Wanachuoni wakiwemo maswahaba ridwanullahi ta'ala alaihim ajma'in wanakuambia manafidh au mapitisho na milango inayochafua nyoyo zetu ni vitu vitatu. Muda haututoshi, tungeweza kuvitaja vyote kwa tafsiri yake, lakini nitakutajia kwa ujumla na kugusa kidogo kidogo. Kitu cha kwanza kinachoharibu moyo wako ni macho yako. Kitu cha pili kinachoharibu mioyo yetu ni masikio yetu, na kitu cha tatu kinachotia magonjwa nyoyo zetu ni midomo yetu. Macho, namna ya mtizamo wake uharibu sana au utengeneza sana nyoyo. Mitizamo iko aina nyingi. Kuna mitizamo ya taadhim, kutukuza. Kutukuza kwa aina gani? Kuna kumtukuza Allah subhanahu wa ta'ala na kila kile cha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala katika vinavyotukurubisha kwenye kurba. Mtizamo huu ni mzuri sana. Lakini kutizama dunia biaini taadhim, ukaitizama dunia kwa kuitukuza na ukaona ndiyo mafukio yako, ukajishaua na dunia na ukajitizama wewe kwa nafasi uliokuwa nayo, ima elimu yako. Hamna kitu kibaya kinachowatia watu kuharibu nyoyo kama elimu. Ndio pale Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, waman talaba alilma liyubahi bihi sufahaa falyatabawa maq'adahu minan nar, ambaye anaamua kusoma chochote chochote, lakini lengo lake ni kujifaharisha na kuwabweza Wajinga, huyu kabla ya kufa ajichagulia atakwenda kukaa gorofa gani motoni. Mtizamo wa ilmu yako, innama utituhu ala ilmi indi, walisema kina Karun, fakhasafna bihi wa bidarihi al-ardh, kilichomkuta anaingia katika maangamizi mpaka leo. Lakini kuna kutizama kwa jicho la kujiona wewe kwa sababu una madaraka, ni kitu kinachoharibu moyo wako. Wengi wameumia katika kitu kama hicho, wakina Namruzi na wengineo. Wao wa Mwenyezi Mungu aliwapa uwezo wa kuitawala dunia hii yote, lakini mwisho wao ulikuwa mbaya kwa kujiona wao ndio kila kitu kwa sababu ya madaraka. Kujitizama kwa sababu ya hasab na familia bora uliozaliwa. Wakina Abu Lahabi mpaka leo tunasoma katika Qur'ani, tabbat yada Abi Lahabin wa tabba ma aghna anhu maluhu wa ma kasaba. Wameendelea kuangamia kwa sababu ya mtizamo mbaya wa nasabu zao na sharafu zao na daraja zao. Ndio maana katika moja ya hadithi al-Qudsi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema an-nadhra sahmun masmum min sihami ibilisa, jicho, mtizamo ni mshale katika mishale yenye sumu ya Ibilisi. Angalia unatizamanaje mimi, tizama unajitizamaje wewe kwa nafasi uliokuwa nayo na nafasi uliokuwa nayo mimi. Rudi katika kisa cha wale watu wawili wa Banu Israili, kisa sahihi anapokea Imam Bukhari kwamba siku moja walikutana wawili, mmoja ni mcha Mungu kuliko mwingine, lakini mwingine ni mtu asi fajiri kuliko mwingine. Wamekutana katika kichochoro au mtaa mmoja kama huo mtaa wa Mafia, mmoja anatokea juu, mwingine anatokea chini. Kila mmoja akageuza uso wake kando asimtizame mwenziwe, lakini mitizamo hii ilikuwa tofauti kimaana, ikawa ni sababu ya mmoja kuendelea, mwingine kuangamia. Yule mcha Mungu kwa sababu ya kuswali sana, kwa sababu ya kuwa karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ya kusimama usiku, kwa sababu ya kuswali jamaa, kwa sababu ya kusoma sana hicho alichokuwa akisoma wakati ule, kama ni Qur'ani au la, kwa kukutana na mtu muovu kama yule, akaona tabu kutizamana naye, kwa sababu huyu keshaangamia, asu, mlevi, mzinzi, mwizi, siwezi kutizamana naye. Akatizama kando kwa jicho la kumdharau, eti tu yeye ni mcha Mungu. Na yule mtu asu kwa kutizamana na mcha Mungu kama yule, akaona haya, mimi natizamana na mtu mcha Mungu, tumekutana, naomba nitizame pembeni ili uso wangu usikutane na mcha Mungu kama huyu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamtuma malaika, anamwambia Nabii Allah Isa, waambie kul lil ibadi faliyastanifa, waambie wale kila mmoja aanze upya. Kama yule anataka kuingia tena peponi, kwa pale alipofikia aanze upya matendo yake, kwa sababu ya kumtizama yule kwa jicho la tahkiri, nimeyapomoa yote. Na huyu mwingine mwambie kama anataka kuingia motoni kwa uasi wake aanze upya, kwa sababu ya kuona haya kutizamana na mcha Mungu, nimebadilisha matendo mema ya yule mcha Mungu nimempa yeye. Wewe unaonitizama mimi na mimi nakutizama wewe, ili tusafishe nyoyo zetu, tuangalie tunatizamana vipi. Lakini kitu kingine cha hatari kabisa ni masikio, masikio yetu. Kitu kingine cha hatari ni midomo yetu. Nichanganye, muda hautoshi, tunatakiwa tuswali ndani ya wakati. Unaweza ukashangaa hiki ni kitu kama kimoja. Rudisha uoni wako na fikra zako katika kiswa cha uzushi aliozushiwa Mama Aisha radhiallahu ta'ala anha wa ardha, kwamba ametembea na Safwan. Kiswa maarufu sana kwa watu wanaosoma sira. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwaadhibu wale walioeneza uzushi ule mitaani mle, mpaka ikawa tabu kubwa kuzushiwa mke wake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sababu alisemaje? Idh talqaunahu bialsinatikum, kwa sababu nyewe mmeupokea uzushi ule kwa ndimi zenu. Ya jamaa, hivi kinachosemwa kinapokewa kwa masikio au kwa ulimi? Kinapokewa kwa masikio. Mwenyezi Mungu anamwambia idh talqaunahu bialsinatikum, kwa sababu mmeyapokea kwa ndimi zenu. Ilikuwa haki yako ukisikia uzushi kama ule ubakie sikioni, usiutranslate ukatokea katika ulimi wako. Ndio wengi tulikuwepo hivi sasa, kila tunachokisikia tunachomoa na tunaziharibu nyoyo zetu, kwa sababu lazima kitokee katika ndimi zetu. Zikisemwa habari za siasa, sie ni wajuzi zaidi. Sema habari za mipira, sie ni wajuzi zaidi. Sema habari za ufundi, hakuna habari inayosema katika sehemu tunazokaa isipokuwa sie ni mafundi kuliko watu wengine katika habari ile. Inafika pahala mpaka cha kusema hatuna, tunabaki tunatizamana. Kalla wahasha, haiwezekani.
Angalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyakul khairan aw liyasmut, anayemwamini Mwenyezi Mungu kikweli basi aseme mambo ya kheri tupu au akae kimya akikosa. Sio kila kinachosikiwa ukakisema. Tumalize hotuba hii. Utamsikia mtu anasema, mimi sisemi urongo, mimi sisengenyi, mimi sigombanishi watu, mimi siwafitinishi watu, mimi sio mtu wa chokochoko, mimi kazi yangu nasikia tu. Ondoka. Ukiona hapa sasa anasema mambo ya ovyo, ondoka, usisikie. Kule kusikia peke yake ni sababu inapelekea wewe kufanya mambo ya haramu yatakayopelekea kuchafua moyo wako. Moyo unachafuka kwa macho yetu, moyo unachafuka kwa ndimi zetu, na moyo unachafuka kwa masikio yetu. Mwenyezi Mungu atujalie sisi katika wale ambao yastami'una alqaula fayattabi'una ahsana.